Tuendelee.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Salome Abdul.
Hebu ongeza sauti kidogo, sogeza kipaza sauti.
Mimi kwa jina naitwa Salome Abdul.
Ndiyo.
Nimetokea Mbezi karibu kwa Magari.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa naumwa kwa muda mrefu toka mwaka jana. Tumbo lilivimba, homa kwangu haziishi, wadudu kichwani walikuwa natoka, hiki kichwa maji yalikuwa yaingii ndani. Alafu kwa ndani kulikuwa kama kuna maji. Ajali kila siku zilikuwa zinanikosa, kila nikitembea barabarani lazima gari isimame nyuma yangu. Lakini siku ya tarehe 10 niliumwa ghafla nikalazwa. Nilipolazwa presha zilipanda juu, homa daktari kapima hakuna. Baada ya muda nikaenda kwa mganga kienyeji Chanika. Nilipofika kule akaniambia una milioni 2. Nikamwambia mimi siumwi, anayeumwa mdogo wangu. Akamwambia mbona unaumwa? Nikamwambia mimi siumwi. Akamwambia basi mkalete milioni 2 nije niwatibu. Narudi nyumbani nalala, nikakuta kuna mtu kanijia akavaa nguo nyeupe, akanambia unatakiwa msaada wa Yesu. Nikamwambia mume wangu hayo majini yameanza tayari. Kwa hiyo hapa inabidi tutafute nauli twende kwa mganga tu. Twenzetu Iringa twende nyumbani. Basi huyo mtu akanijia tena akanambia unatakiwa maombi, ufike sehemu fulani shule ya Msigani wanakosoma watoto wako. Nikamwambia mbona mimi mgeni huku? Nikawa najiuliza mimi mgeni nitafanyaje? Baada ya muda katika tembea tembea yangu nikafika hadi Mbezi, nikasema nipande gari, kuna sehemu niende tena niende nikatibiwe. Kila nikipanda gari ile nashuka, kila nikipanda nashuka, karibu magari matatu. Nikaamua kugeuza. Nilipogeuza nikafika shule ya Msigani, nikamvamia kaka mmoja, nikamwambia naomba unionyeshe wana maombi hapa. Akamwambia kama kuna mama mmoja umeonyeshwa mweupe mrefu. Nikamwambia mimi simjui, naomba nionyeshe. Ndo akanipeleka kwa huyo mama. Nilipofika kwa yule mama, kwa kweli nilimuogopa, mwili wangu ulikuwa sio. Baada ya muda nikamwambia mama, mimi naomba mnifanyie maombi au la nitafutie mganga kienyeji. Akasema mwanangu, mganga kienyeji akusaidii kitu chochote, naomba tu ufanyie maombi. Nikakubaliana naye, nikamwambia mama, mimi angalia tumbo limevimba humu, maisha yangu magumu, sielewi mimi nifanye nini. Akanifanyia kwa kweli yule mama maombi, miguu yote ilikuwa inawaka moto imekakamaa. Siku hiyo nilala vizuri. Na namshukuru kijana leo alipofika kwa yule mama siku ya Jumamosi, na wao walishiriki kukakamaa kwa miguu, presha zote zilitoka, miguu ilikuwa inawaka moto yote imeisha. Siku ya Jumapili akanikokota yule mama, nikaja kanisani hapa, japokuwa moyo wangu ulikuwa mzito. Nilipofika hapa kanisani nikasubiri hadi huduma, nikabatizwa. Kwa kweli hata mchungaji nilipomuona nikasema, ah, ndio mchungaji mwenyewe huyo, mbona anaonekana kama mzito mzito? Mama mmoja pale akasemaje, hapana, wewe twende ukatumbukizwe kwenye maji. Nilipotoka tu kwenye maji kule, mwili wangu mwepesi hadi leo.
Haleluya.
Mafuta na miaka miwili sijawahi kupaka mafuta. Wadudu kichwani mara nyingi wanamtembea, hata kuna makovu. Viroboto mara nyingi vilikuwa vinatoka huku na huku. Kwa hiyo kwa kweli toka siku ya maombi hapa nilipo naoga bila kupaka mafuta, napaka sabuni tu. Namshukuru Mungu kwa yote.
Lakini sasa hivi labda nataka nikuulize kidogo. Baada ya maombi sasa hivi umeanza kupaka mafuta?
Hapana, sipaki mafuta, ni sabuni tu.
Usiogope kupaka mafuta, sio dhambi. Na hao wadudu hutawaona tena katika jina la Yesu.
Sijawaona tena toka siku ile.
Haleluya.
Na ili tumbo leo limevimba hapa, kuna kitu ndani kwa kinatembea kama mimba miezi 7 kila mwaka na mwaka wa 3 sasa hivi. Toka tarehe mliponibatiza siku ile jioni nikaanza kumwaga damu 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 damu, zimekuja katika jana.
Ndio. Na lile tumbo uvimbe umeondoka.
Tumbo ndio hili hapo.
Hamna uvimbe tena.
Hamna tena,
Shangilia Bwana. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Kapeti. Mshangilie Bwana